Miongoni mwa watu mashuhuri na mashujaa wanaoifanya DRC iendelee kuwepo kwenye ramani ya dunia ni Jenerali Amuri Yakutumba. Amuri Yakutumba ni nani? Na kwa nini ni yeye wa kuzungumziwa wakati wote? Amefanya mambo gani kwa Kongo? Siku moja isiyokumbuka tarehe, wavamizi walimvamia katika moja ya kambi zake zilizopo huko Kivu Kusini na kumiminia risasi nyingi. Ila cha kushangaza, risasi zote zilipoputika kama mtu aliyepanda juu ya mwembe akizidondosha kwa kutikisa. Maana yangu ni kwamba hakuna risasi hata moja ilimuingia mwilini mwake. Na wavamizi walipoona misheni imefeli, basi walikimbia tena mbio za bila kuangalia nyuma. Leo nakupa simulizi ya mpambania uhuru wa Kongo, Jenerali Amuri Yakutumba. Mimi ni mtu na nusu.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mimi naitwa kwa jina la William Amuri Yakutumba. Mimi ndio kiongozi mkuu wa muungano wa vyama vya wazalendo ambao unaitwa CNPSC.
William Amuri Yakutumba yamkini alizaliwa mwaka 1970. Ni kiongozi wa muungano wa kitaifa wa watu wa utawala wa Kongo, muungano wa waasi wanaopinga serikali, wanaopigana katika mzozo wa Kivu. Yakutumba amehusika katika uhamasishaji wa kutumia silaha tangu mwaka 1996 akipigania Maimai kabla ya kuongoza kikundi chake. Yakutumba anadai kupigania demokrasia na dhidi ya uvamizi unaodaiwa kuwa wa raia wa Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Yakutumba alizaliwa katika familia ya Kibembe katika sekta ya Lubonja ya Fizi katika miaka 1960 au mwaka 1970. Mnamo mwaka 1990 alisafiri hadi Lubumbashi kusomea historia katika chuo kikuu cha Lubumbashi. Baada ya miaka mitatu huko Unilu, aliacha masomo yake kwa sababu zisizojulikana. Mnamo mwaka 1996 AFDL ya Laurent Kabila ilipovamia nchi, Yakutumba alirejea Fizi na kujiunga na Maimai. Yakutumba alipigania Maimai katika vita ya kwanza na vita vya pili vya Kongo. Awali alipigana pamoja na vikosi vya waasi wakati wa vita vya kwanza. Aliishia kupigania serikali mpya ya Kabila dhidi ya Rali inayoungwa mkono na Rwanda kwa ajili ya demokrasia ya Kongo. Kitengo cha Yakutumba kilikuwa chini ya uongozi wa mtu fulani ambaye alijulikana kwa jina la Dunia Lwendama, ambaye alikuwa akifanya upambanaji wake tangu miaka ya 1960. Mwishoni mwa vita vya pili vya Kongo, viongozi wengi wa Maimai walihisi kutengwa, wakiamini kuwa hawakupata uwakilishi wa kisiasa na kijeshi wanaostahili kwa jukumu lao katika vita. Wakati huu serikali ilikuwa ikijaribu kuviondoa vikundi vya Maimai na kuviunganisha katika jeshi la kitaifa. Mnamo mwaka 2007 FARDC ilituma malori kukamilisha ujumuishi wa brigedi ya 118 kitengo cha Maimai chini ya amri ya Yakutumba. Yakutumba na kikundi chake hicho kidogo cha wapiganaji watiifu walikimbilia rasi ya Ubwari ambako walianzisha Maimai Reforme. Hili lilisababisha serikali kujaribu kufanya mazungumzo na Yakutumba ambaye alisema angejiunga na jeshi ikiwa vitengo vya Banyamulenge vitafanya hivyo kwanza.
Ni wakati huo pia Yakutumba alianza kujiita jenerali. Jina Jenerali Yakutumba likapamba moto. Wabembe wakaanza kumkubali Jenerali Yakutumba kwa jitihada alizokuwa nazo. Mnamo Septemba 2017, Yakutumba na naibu wake wa kisiasa Rafael Looba Unji walitembelea Kinshasa kwa mwaliko wa aliyekuwa rais wa wakati huo Joseph Kabila Kabange. Walikaa karibu miezi 6 katika jiji ambako walianzisha mawasiliano ya kisiasa. Kufuatia ziara hiyo, Yakutumba alianzisha chama cha matendo cha kujenga upya Kongo PARC, mrengo wa kisiasa wa kundi lake, kuunga mkono malengo yake. Wakati huu pia alijifanya kupokonya silaha ambayo angeitumia kukusanya tena na kuimarisha wanamgambo wake zaidi. Yakutumba pia alikuwa ameingia katika uhusiano na National Force of Liberation, kundi la waasi wa Burundi halisi. Uhusiano huu uliruhusu vikosi vya Yakutumba kupata mafunzo ya silaha juu zaidi na silaha. Mnamo mwaka 2011 aliunganisha mrengo wake wa kisiasa PARC na mrengo wake mpya wenye silaha Haleluya Army Force, au kwa kifupi inasemwa FAAL, FAAL, na kuunda PARC FAAL inayojulikana zaidi kama Maimai Yakutumba. Kiwango cha kitaifa, wakidai Joseph Kabila alikuwa wakala wa Rwanda. Kadri miaka ilivyosonga, hata hivyo, Maimai Yakutumba aliachana na umuhimu wa kisiasa, akaridhika na ushuru wa barabara, uvuvi na uchimbaji wa dhahabu katika maeneo yaliyo chini ya ushawishi wa kikundi hicho. Yakutumba kufikia mwaka 2014 hakuwa tena na uwezo wa kijeshi au nguvu ya kisiasa aliyokuwa nayo miaka iliyopita. Mwishoni mwa mwaka 2016 hadi mapema 2017, Yakutumba aliibuka tena akiongoza muungano mapema wa vikundi vya Maimai vinavyojiita Muungano wa Kitaifa wa Watu wa Utawala wa Kongo. Kifupi chake wanasema ni CNPSC. Kifaransa ni CNPSC. Muungano huo mpya ulianzisha mashambulizi mawasiliano makubwa Kivu Kusini mwaka 2017 na 2018 hata kukaribia kuteka jiji la Uvira. Yakutumba alisema kwamba alikusudia kupindua serikali ili kumfukuza dikteta Kabila kutoka mamlakani. Yakutumba anadai kuwa na takriban wanajeshi 10,000 chini ya uongozi wake, lakini wachambuzi hawakubaliani wakisema ana karibu 1,000. Katika taarifa za hivi majuzi ya video, Yakutumba alithibitisha tena malengo yake ya muungano huo na pia kukashifu madai ya kuvamia na makundi ya Warwandophone nchini humo. Jukumu la kukiuka sheria za kimataifa na kufanya unyanyasaji wa kingono wakati wa vita, wakati wa mzozo wa Kivu. Pia alipigwa marufuku kuingia Umoja wa Ulaya. Yakutumba ni moja kati ya watu wanaokubalika sana na kabila la Wabembe, kabila la Kifuliru, Mushi na makabila mengi yanayopambania uhuru. Mpaka sasa Yakutumba anaendelea kuonyesha juhudi na nguvu kwa ajili ya kuipambania DRC Congo. Mambo ni mengi ya kuongea, lakini hayo machache umeweza kupata kumwelewa General Amuri Yakutumba ni nani, nini alifanya miaka iliyopita, miaka ambayo ulikuwa hujazaliwa, miaka ambayo ulikuwa umezaliwa lakini ulikuwa haujui. Endelea kukaa na Moz Public TV, lakini pia usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili pia taarifa zetu ziweze kukufikia kwa wakati, muda wowote, usiku na mchana. Mimi ni mtu na nusu, Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.